Kutosha, na vile vile uchumi wa pwani uweze kuimarika. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa pia kuwatangazia kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, sasa tuko na industrial fishing vessel ambaye inapeperusha bendera ya Kenya kwa mara ya kwanza, ambaye inaenda deep sea fishing, na hiyo vessel itatupatia pesa bilioni 4 kila mwaka. Munanielewa watu wa pwani? Mimi nimekuja pia kuwatangazia hapa sawa sawa ya kwamba hapa Dongo Kundu tumekuwa tukiongea miaka nenda miaka rudi mambo ya Dongo Kundu, lakini mimi nataka niwatangazie sasa tuko na mwekezaji wa ekari 500 ya kwanza ambayo itafanyika hapa na vijana wenu watapata ajira. Wewe mama utawacha kunisumbua. Huyu mama Mishi ni mama msumbufu sana. Huyu mama ananisumbua sana huyu mama. Mambo ya hapa, mambo ya Dongo Kundu. Lakini nawatangazia watu wa Dongo Kundu, hiyo maneno sasa nishamaliza. Mwekezaji atakuja, wale wako pale watalipwa pesa zao, alafu tutahakikisha kwamba kuna viwanda, hawa vijana wapate ajira, tusonge mbele na Kenya yetu isonge mbele. Tuko pamoja jameni? Mimi vile vile nataka niwaambie hawa ndugu, naona Sarai yuko pale, naona Mwahima yuko pale. Mimi nataka niwaambie hivi, sote sisi sasa ni timu moja. Na waulizeni jameni, watu wa hapa Likoni, tunaelewana? Tunaelewana? Haya, ngojea ngojea, tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba Jumatatu, tunaelewana? Tarehe gani? Jumatatu, sio? Jumatatu tunatoa ile leseni na tunatoa kutoka Treasury, tunapatiana kwa KPA ile instruction, na pia tunawapatia ile walikuwa wametuuliza permission ili tuanze kujenga bilioni 42 kupanua port yetu ya Mombasa on Monday. Mnanielewa? On Monday we are giving authority to Kenya Ports Authority on Monday to sign the contract that is going to see another investment of 42 billion shillings in our Mombasa port as part of the modernization of this port so that it can be used for the benefit of the people of Mombasa and the benefit of the people of Kenya. Mimi niliwaambia watu wa Mombasa, mnanielewa? Mimi niliwaambia nikichaguliwa, ile maneno ya port ya Mombasa ilikuwa imepelekwa kule kwingine Nairobi na kule Naivasha, mimi nitairudisha hapa port. Kazi yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile kazi niko nayo sasa ni kupanua port ya Mombasa na vile vile kuhakikisha kwamba Dongo Kundu inaendelea na kazi. Watu wa Likoni, tumeelewana jameni? Tumeelewana? Lakini nimekuja hapa kuuliza idhini yenu na ruhusa yenu. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Juzi nimeunda baraza la mawaziri ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya, pande zote za Kenya, mirengo yote ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Likoni, munanipatia ruhusa Hassan Ali Joho awe waziri wa mambo ya madini, awe waziri wa mambo ya blue economy ama uchumi samawati, anisaidie kuhakikisha kwamba tunabadilisha pwani na Kenya.
Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Munasema Joho aingie kwa serikali hii? Hebu nione wana anasema tunakubaliana na nyinyi. Na wauliza tena, mimi vile vile nimempatia rafiki yangu mwingine anaitwa Salim Mvurya. Sasa asimamie kazi ya biashara Kenya, asimamie mambo ya uwekezaji Kenya, na vile vile asimamie mambo ya viwanda Kenya. Tafadhali watu wa Likoni, watu wa Pwani, mnaniruhusu hao wangwana wanisaidie kufanya hii kazi jameni? Hebu nione wala wanasema Mvurya anatosha. Munasema Joho anatosha ama atoshi? Mvurya atosha atoshi? Hebu nione wala anasema niunganishe Kenya. Wacha niwapatie sababu. Niwapatie sababu nini nimeunda serikali ya Kenya. Nitoe sababu. Sikizeni ndugu zangu. Kwa miaka nyingi tumegawana. Kwa miaka.